Diamond Platnumz siku ya jana alikuwa na show yake pale Posta Kijitonyama, yes, na watu wengi sana waliweza kuhudhuria hilo tamasha ambalo liwajumlisha mastaa mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama unavyojua, nje ya Tanzania alikuwepo Cassper Nyovest kutoka pale South Africa, na pia Tanzania hapa mastaa wengi sana waliweza kuhudhuria katika tamasha hilo pamoja na Chidi Benz. As you know, Chidi Benz ni moja ya mastaa ambao wanafanya vizuri sana katika upande wa rap Tanzania, yes, kutoka kitambo mpaka sasa pia. Lakini moja ya vitu ambavyo vilishitua katika tamasha hilo la Serengeti Festival pale Kijitonyama Dar es Salaam ni pamoja na kumpandisha mdada ambaye Diamond Platnumz aliweza kumwimbia wimbo wa Kamwambie. As you know, wimbo wa Kamwambie wa Diamond Platnumz ndio wimbo wa kwanza kabisa wa msanii nguli huyo wa Bongo Flava, na akaamua kumpandisha mdada huyo kama surprise, na mdada mwenyewe anajulikana kwa jina la Sala. Yes, Sala ndio mdada pekee ambaye alitungiwa wimbo na Diamond Platnumz wa Kamwambie, na wimbo Kamwambie ulizidi kufanya vizuri sana nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndio uliomtambulisha Diamond katika ramani ya mziki wa Bongo Flava, na mpaka sasa wimbo wa Kamwambie wa Diamond Platnumz una zaidi ya miaka 10 na kitu pale kwenye mtandao wake wa YouTube, na anazidi kufanya vizuri siku hadi siku. As you know, Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii ambao wanawakilisha vyema katika industry yetu ya mziki wa Bongo Flava, na surprise hiyo ya kumpandisha Sara katika jukwaa hilo limefanya mashabiki wengi waweze kuwa surprise na kuweza kuipenda hiyo moment. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Tukutane the next.